Na uchumi zikiwakilishwa nami Emmanuel Shalali. Serikali kupitia Wizara ya Nishati na Madini imeliagiza Shirika la Umeme Tanzania TANESCO kuimarisha kitengo chake cha ukaguzi wa wateja wa umeme ili kubaini wateja wasio waaminifu wanaoiba umeme pamoja na kuwachukulia hatua kali za kisheria. Hatua hiyo imekuja baada ya wizara hiyo kubaini kuwa kuna upotevu wa nishati hiyo wa asilimia 19 kwa sababu mbalimbali zikiwemo uibaji wa umeme. Joyce Nsima ana taarifa zaidi.
Wizara ya Nishati imesema kutokana na tatizo hilo la upotevu wa umeme linasababisha kurudisha nyuma maendeleo ya uzalishaji, kwani fedha zinazotumika katika uzalishaji huo hupotea bila manufaa.
Sasa serikali hatutanyamaza kimya kutokana na wizi huu unaofanywa na baadhi ya watu ambao si waaminifu na si waadilifu, sababu huu si uzalendo wa kweli kulipia shirika lako la umeme. Wengine wanalipa, wengine wanatumia umeme bure. Kwa hiyo hatua ambayo tunachukua, kwanza, TANESCO tunalitaka, yaani tayari tumeshalipa maelekezo na maagizo kuimarisha kitengo chake cha ukaguzi wa wateja, kwa maana kwamba kuna kitengo kinaitwa Revenue Protection.
Pamoja na kuliagiza TANESCO, lakini pia wizara hiyo imetoa rai kwa taasisi mbalimbali za serikali na zisizo za serikali kuzingatia matumizi bora ya umeme.
Kwa sababu tumefanya survey katika baadhi ya maofisi mbalimbali yakiwemo ya serikali na yasiyo ya serikali, tumegundua kwamba nyakati ambazo si za kazi, taa zinawaka, AC zinawaka, kompyuta ziko on, hali kadhalika vyombo vyote ambavyo vinatumia umeme vinafanya kazi. Sasa umeme unapotea katika kipindi kile, na kumbukeni kwamba umeme unatumia gharama kubwa katika uzalishaji wake na usafirishaji wake, hali kadhalika usambazaji wake. Umeme ni ghali, umeme ni gharama.
Wizara hiyo pia imewataka baadhi ya watu wanaohujumu miundombinu ya TANESCO kama vile kuchoma nguzo za umeme, kuiba mafuta transfoma, kuacha mara moja, kwani vyombo vya dola vitachukua mkondo wake pale vitakapobaini uwezi hao. Hata hivyo, wizara hiyo imeridhishwa na mustakabali mzima wa umeme kwa kuwa sasa ni megawatts 1500 zinazalishwa kwa siku, huku matumizi yakiwa kati ya megawatts 800 na 900 kwa siku. Umeme ambao unazalishwa kwa kiasi kikubwa ni wa gesi, mafuta mazito na dizeli, huku ule unaozalishwa kwa maji ukizalishwa kwa asilimia ndogo. Joyce Nsima, Star TV, Dar es Salaam.